Yes, bwana, baada ya mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS kuwajibu au kutuma barua hapo jana kwa upande wa Young Africans, watu wengi wameshindwa kuelewa ni nini ambacho suluhisho la michezo CAS walimaanisha nini. Lakini kwa upande wa Ally Kamwe amesema kwamba ukituliza kichwa vizuri utagundua kilichowasumbua baadhi ya wachambuzi au waandishi jana kwenye ile taarifa ya CAS ni lugha tu, walishindwa kuelewa nini CAS ambacho waliweza kukimaanisha, au sio bwana? Hapo mbele nimeweza kuwekea nini ambacho CAS au suluhisho la mpira, suluhisho la michezo duniani CAS, kitu gani ambacho waliweza kumaanisha. Wengi wamechanganyikiwa na wengi wameshindwa kuelewa, bali wamesema wameelewa kwamba CAS wametoa kwamba Young Africans, kwamba walimaanisha kwamba Young Africans wawe tayari kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Na kwa upande wa Engineer Hersi Said hii leo amesema kwamba ni heshima kubwa kucheza muungano wa Cup 2025 na huu muungano ni bora sana kwetu na ni mafanikio makubwa kubeba hili kombe. Mambo ya CAS unayoniuliza sitaki kujua kwa sasa, lakini klabu itatoa taarifa sahihi hivi karibuni. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Engineer Hersi Said hii leo asubuhi wakitoka Zanzibar baada ya fainali ya hapo jana dhidi ya JKU. Ni kitu gani ambacho pengine CAS walikuwa wakimaanisha? Nadhani mtazamaji wetu wa BeaTV ungependa kufahamu kwa undani kabisa, kwa undani zaidi, au sio bwana? Kwa sababu waandishi wengi wameelewa tofauti kabisa na CAS ambavyo walikuwa wakimaanisha. Ukweli wa hukumu ya dabi ya Kariakoo na CAS. Kwanza, sio kweli kwamba Young Africans wameshindwa kesi yao na CAS. Kilichoamuliwa na CAS ni kesi hii isikilizwe kwanza kwenye kamati ya ndani ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF and Tanzania Football Federation. Kilichofanya CAS washindwe kusikiliza kesi ya dabi ni kukosekana kwa dokumenti ya hukumu ya ndani ya TFF kwenye kesi ya msingi. CAS ni mahakama ya rufaa na ili isikilize kesi ni lazima kuwe na maelezo yote ya kesi kwenye mamlaka ya ndani na jukumu zake zilivyokuwa, au sio bwana? Kwa nini hakuna hukumu ya TFF kwenye hukumu ya CAS? Na ifahamike kwamba tukio lolote linapotokea inatakiwa klabu husika iwasilishe au kuwasilisha kesi yao CAS ndani ya siku 21, yani ndani ya siku 21. Ikishachelewa hapo, maana yake CAS inakuwa haina mashiko na CAS hawaisikilizi tena kesi hiyo, au sio bwana? Lakini pia kwamba mwanzo Young Africans waliandikia TFF kuhusu kesi yao ya dabi, na kwa makusudi kabisa TFF walikataa kimya kimya, hawakuwajibu lolote, wakijua kwamba kabisa zikipita siku 21 Young Africans watakuwa hawana pa kulalamikia, au sio bwana? Hivyo Young Africans wakatumia ujanja mkubwa wa kuwasilisha kwanza kesi yao CAS ili wawe ndani ya muda, halafu wao ndio waendelee na TFF, yani shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Kesho uongozi wa Young Africans ambayo ni leo, Young Africans wataandika rasmi barua yao kwa TFF kama CAS walivyoelekeza, na kama watakosa haki yao, maana yake watakuwa na barua rasmi ya hukumu ya TFF itakayowasaidia CAS. Hili sakata ni kwambia kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV ni kwamba hili sakata bado ni bichi kabisa, bado sana kabisa kwamba Young Africans bado wana haki au bado wana njia ya kuisuluhisha kesi hiyo, kwa sababu CAS wao wameshindwa kabisa kuisuluhisha kesi hiyo kwa sababu hawana document au hawana barua rasmi ya kutoka TFF au document sahihi kutoka TFF. Na ikumbuke kwamba Young Africans kabla ya kupeleka kabla waliandikia barua TFF, lakini pia TFF wao walikalia kimya kabisa, hawakuwajibu Young Africans. Na baada ya hapo Young Africans wao walikuwa washapeleka barua tayari CAS, yani shirikisho, ni mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, na lakini wao TFF wao walishindwa kuwajibu Young Africans. Hivyo hii leo Young Africans itaandika barua rasmi kuelekea kwa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ili kufahamu kwa undani kabisa juu ya suluhisho hili la mpira la mchezo wa dabi ya Kariakoo. Na Young Africans washaweka wazi kwamba wao hawatocheza mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Lakini wao TFF jana wameweza kutoa barua kwamba watasubiria wasubirie tarehe rasmi ya mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli kwenye sakata hili la dabi ya Kariakoo, mchezo namba 184 wa dabi ya Kariakoo. Endelea kuwa karibu na BeaTV, lakini pia usiache kusubscribe, kwa kushare pia na comment na kutufuatilia kwa mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Beatus Manda_TZ.